Ukirudi kusema Bwana asifiwe, tukamwambia shut up in the name of Jesus, mulaji wa ubwa. Lakini kulingana na Biblia na vile Yesu alisema, watu wanaweza kukula ubwa na wahubiri na isiwe na problem. Mstari wa 11 unasemaje? Na yule aliye dhaifu wa imani ataangamizwa kwa ujuzi wako. Kwa hivyo kuna watu wanaweza kukula nyama imetolewa kwa ibada ya sanamu, wakufe, waangamizwe. They die after that. Lakini kuna wengine wanaikula na unamuona akiendelea town. Sasa wewe ni gani? Ni hii ya kwanza ama ni hii ya pili? Bwana Yesu asifiwe. Naye ni ndugu ambaye Kristo alikufa kwa ajili yake. Kwa hivyo kuna watu wamekufa, wameangamizwa kwa sababu walikula chakula siko na unajisi, waliangamiza na hizo chakula. They had a demon influence. Na kuna wengine wanaikula, nothing happens to them, kwa sababu wako na ujuzi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilijipima wakati nilienda nchi nyingine kuhubiri. Kenya vile tunafanya sio ni tofauti na nchi hizi zingine. Ukienda nchi zingine za Afrika, wanakupea chakula, ukimaliza kukula wanakuja kukuuliza umefurahi. The main person, the main person who cooked. Umefurahi, ndio wanakuambia umekula nini. Wanakuambia hizo chakula ni mix. Sasa tulienda kwa mke wa pastor. Alitupikia chakula, tukakula. Unajua sasa kwa pastor hauna mafikira mengi. Tulikula sana. Tulipomaliza, mama akakuja akanituliza, how was that food? Hata tulimpigia makofi. Alikuwa ametengeneza kweli kweli. Sasa akaketi chini akasema, I want now to tell you the ingredients and how I prepared that food. So akaanza kutueleza. Akitueleza, nikasikia ametaja konokono, snails. Alafu anasema, and there are those little snails, not the grown ones. The little, because I wanted you to eat something soft because you are preaching. Nikamuuliza, snail. Unajua Kizungu ya Kenya sasa ni tofauti na ya kwao. Mpaka alinitolea picha, akanionyesha snails zile alipika. Sasa niliangalia mke wangu nikamuuliza, leo tuweke atia? Sasa unajua hauwezi kuitoa. Kama ningeweza kuitoa ningeitoa, lakini hata ukiitoa tayari imevutwa kwa damu, hauwezi kutoa mpaka damu. Nikamwambia pastor, mngetuambia ni snails. Sisi kwetu hatukulagi hizo snails. Akatuambia sisi hatuna hizo problem. Even if you are taking time here, I could cook your snake. Hey. Hey, mpaka wakati waliniambia ati washirika wamesema niongeze wiki. Nilijua ni wiki ya kupikiwa vitu vingine. Nikamwambia ninaitwa Nairobi na naenda. Hapo ndipo usiku huo nilipokuwa najitakasa. Of course wao hawajitakasi. Kwanza mzee alianza, pastor alianza kulala hapo na tujaenda kulala. He had no problem. Mimi nilipoenda kuomba nilisikia nimeharibika. Ndio nilijua imani hiyo ako naye mimi sina. Na sio vizuri kujidai uko na kitu hau. Mimi mambo ya kukula paka na panya, hata kufikiria hivyo inanichafua. Labda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu niliwaambia watu wa kule lake. Tulienda kukula samaki kule na watu wa Kisumu. Tunakaa huko Siaya. Tumekaa huko tumekula samaki. Huyo tumekaa naye ameniuliza, umekula samaki ama haujakula? Nimemwambia nimemaliza. Akaniambia angalia yangu. Yake sahani mifupa yote ni white. Nikamuuliza umekula mpaka kichwa? Akaniambia kwanza lete hiyo. Aliweka yote kwa mdomo. Mimi nikamwambia siwezi kufanya hivyo. Sasa si unaona, sasa that's the difference we have. Yeye hana problem. Na Mungu anamtumia tu vizuri baada ya hata nilimuuliza macho hawezi kutoa. Akaniambia it's very good for. Labda Nelly atatuambia kama ameshasuskishwa. Lakini kwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa huyu mwalimu wa kwaya kule Kongo. Hai. Vitu vile mnakula sisi hatukuli. Please. Hata sijui unakaaje hapa. Wewe muulize siku moja.
Huyu muulize atakwambia mpaka frog legs zinakuliwa kule Kongo vizuri. Hizi shura zinatokea asubuhi, hizi ziko na wakati shura ziko nyingi wakati wa mvua. Biashara kubwa. Nilienda kutembea wakaniambia kwamba as our guest you can't eat what we are eating. Na nikasikia vizuri, maana ni vizuri kutambua wageni, especially wametoka Kenya. Kawekwa hapo kwa kiti. Nililetewa tunyama. Tunaonja samaki na kuku, mixture ya samaki na kuku. Nilifagia tuote. Alafu mama amekuja, mama wa nyumba amekuja ameniambia sasa mchungaji, hey, umekula sasa. Ameniambia hizo ukikula unakula na hii unafanya hivi, akanieleza. Nikamwambia hiyo tunyama ni ya nini? Akaniambia frog legs. Aliongea kwa haraka, frog legs, miguu ya shura. Nikamuuliza frog. Akaniambia frog, the frog. Nikaona, akaona sichiki. Akaniambia you know the toad. Toad. Bwana niharibu moyo na shida nikiomba masaa matatu nikisema najitakasa katika jina la Yesu. Naondoa hiyo kila kitu. Sasa pika hizo vitu ulete hapa town. Uone kutakuwa na problem ya mob hapa. Ama mnaonaje? Lakini kwa kina hapa kuna problem. No, there is no problem. Unaandika vizuri frogs. Unaweka kibao kizuri. Na wanawake wanapanga laini hapo kuchagua. Nasikia hata moyo ni kama inaharibika na lakini sasa tusemeje? So hizo vitu hawa watu kama huyu imani yao pande hiyo ni very strong. They have no weak faith. In that area they are very strong. Lakini akikula shura afunge mlango akule peke yake na huko tusione. Biblia inasema asionekane. So ningependa niseme hivi ya kwamba the source of food that you are eating will affect you directly. Ile chakula unakula itakuaffect directly. Kuna madam alikuwa anapea watu chakula kwa kanisa. Unajua wale wanawake wanapenda kupikia watu chakula kwa kanisa free. Wanasema ya kwamba leo nimesikia tu Bwana amenisaidia kila mtu akule. That's what Jezebel was doing in the church. Soma mambo yake kwenye Revelation chapter 2 verse 14. Can we go there? Revelation 2:14. Jezebel was cooking food for the church. Na hii chakula alipopika ililete shida. Verse 14 and verse 20. Tusome 14 kwanza. Lakini ninayo maneno machache juu yako. Ni Yesu anasema, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaam, anawafundisha aliyemfundisha Balaki atie kikwazo mbele ya Waisraeli wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. You see? So in this church the people were doing two things. Walikuwa wanakula chakula zimetolewa kwa miungu mingine bila kujua. Wanaletewa as a gift church wanakula. Wakisha zikula, what happened to them? Fornication ikawa easy kufanyika katika kanisa. So that is why ni dangerous kuambia kanisa ikule chakula. Inatakikana ipewe reason. Why are we eating? Who is cooking? Did we pray for the food before we ate? Nasikianga watu wakiombea chakula wanasema, tuombee chakula. Baba tunabariki chakula. Kubariki chakula na kutakasa chakula is serious business because it can change a whole church iende direction nyingine. Mtu mmoja wa ng'ambo aliniambia kanisa yao inakwisha watu, inakwisha kabisa. Unajua ng'ambo si kama hapa. Kama sasa tungekuwa ng'ambo pale nyuma pale ni chakula iko. Ng'ambo hawezi kuhubiri bila chakula pale nyuma. Mtakosa, watu wanakusikiliza. Ukisema point mzuri, unaona amesimama, amewalk, amechukua kahawa na kakeki, amerudi sasa kukusikiliza vizuri. Juzi tumeenda na Bishop Edward, hivyo ndivyo alifanya. Hata wale viongozi wa kanisa walikuwa wamekaa hapo, walikuwa na walk akisema hallelujah, hallelujah. Anafika pale kuna vitu vinapeanwa. Anarudi sasa na kofi.
By the time nikimaliza, everybody had a cup of coffee. Hata unashindwa ni altar call utaita, utafanya nini? Lakini I learned that is how they do things. Sasa nilimwambia huyo, hiyo kahawa yote na chakula hicho aondoe kwa kanisa. Akaniambia then people will not come. Nikamwambia watakuja. Wale wanataka chakula ya mbinguni watakuja, lakini wale wanataka chakula ya duniani hawatakuja. And the church revived. Bwana Yesu asifiwe. So yule alikuwa anapika hizo chakula, sosi yake si mzuri. Alikuwa anaitumia kumaliza church. Na vile sisi tunapenda chakula free. Kwanza ukisikia pale wanapeana chakula free, unapanga laini haraka please. As a Christian, unaweza kukula hiyo iwe ndio soko yako ya kukuuza.